Hivyo basi mara baada ya kukamilika hapa nitakukaribisha tupate kusikia mawili matatu kutoka kwa Mhashamu Askofu Method Kilaini, askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba, akitushirikisha walau mambo mawili matatu kuhusiana na siku hii muhimu kabisa na adhimu ya kumwenzi na kumkumbuka Mwadhama Laurent Kardinali Rugambwa hapa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari ya utume
Salama tu, tunaendelea.
Bukoba wanasemaje baba?
Bukoba wanawasalimu na wanafurahi sana.
Nafahamu baba, tarehe 28 ya mwezi wa tatu kama sikosei ni tarehe ambayo Jimbo Katoliki la Bukoba huifanya maalum kabisa katika kuadhimisha siku kama hii. Leo Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam wamefanya hii ikiwa ni mara ya kwanza kabisa. Kwanza hili baba, wewe umelipokeaje?
Kwa kweli nimefurahi kwa sababu licha ya kwamba amezaliwa Bukoba na amefanya kazi Bukoba, lakini kama askofu katika majimbo yote matatu, Rutabo, Bukoba na Dar es Salaam, kazi muda mwingi sana ameufanya Dar es Salaam na nguvu zake nyingi sana amezitumikia hapa Dar es Salaam. Hivyo kwa kweli ndio sababu tumefurahi kwamba Dar es Salaam imeweza kutambua rasmi na kumpa siku ya kumwenzi, na amefanya mambo makubwa. Hata tazama kwa mfano shule ya Visiga, shule ya Segerea, mabinti na madada wadogo, ukitazama alivyoandika hospitali hii, akawalika masista ambao wamefanya kwa mfano masista wa Kanosa wakaenda pale hospitali ya Tegeta, wa Ivrea wakaenda kule Kawe, wa Kamelitano wakaenda kule Changombe. Yani wengi sana imewalika. Akalika masista wa Mtakatifu Paulo wakaanza bookshop ambayo ni nzuri sana. Yani amewalika masista wakifika wapate mahali pa kuanzia. Ndio sababu alipopata pesa, kabla ya kufariki ndio kuja kujenga nyumba yao, ile nyumba iliyokuwa ya masista kwa nyumba ya mapadre. Kwa kweli ni kwamba ye alifanya kila alichoweza, ili kwa kitu kilichomuuma mpaka anakufa. Alifanya safari ya mwisho mwaka 96, hana nguvu sana, lakini akaenda Ujerumani kushinikiza misaada. Na wale aliowatembelea nani, jimbo la Stuttgart, jimbo la Eisenach, Miserere, Misio, wote ndio waliokuja kushughulika na ile unachokiona hapa, wengi wao ndio wamechangia hiki.
Baba Askofu, mimi nimesoma kitabu chako kile cha Mwana Mtukuka wa Afrika. Ni moja kati ya kitabu kizuri ambacho kimejumuisha maandiko ya watu mbalimbali ambao walipata kukaa karibu ama kufanya kazi na Baba Mwadhama Laurent Rugambwa. Nimeona hapa pia kuna vitabu vingine vimetolewa lakini vina utofauti kidogo. Haufikiri labda baba kutoa kopi ama nakala ya kile kitabu ili kuhakikisha zile historia ambazo zimeandikwa mule tunazipata tena, hasa kizazi hiki cha kuanzia mwaka 2000 ambacho hakimfahamu kabisa Mwadhama Laurent Kardinali Rugambwa?
Kwa kweli kukitoa hakuna tofauti kati ya hiki na kile, kwa sababu hata na hiki kuna mkono wangu wa kuandika humo ndani. Hiki walichokiuza hiki kuna mkono wangu, aliniomba kwamba Askofu Mkuu kwamba nifanye research juu ya Ukonga na yale ya kwanza ni kama niliyokuwa nimeandika siku ile. Lakini nataka kwa kweli nitakuja kukipiga tena. Sio kikubwa namna hiyo, sasa hii size ndogo, lakini kurudia yani kumbukumbu. Kwa sababu walioandika mle ni wale walioishi naye, waliofanya kazi naye na waliokuwa pamoja naye.
Neno la mwisho Baba Askofu, wengi tuseme kizazi cha sasa hakifahamu kwa uzuri historia ya Baba Mwadhama Laurent Rugambwa. Labda neno moja tu kwao ambao ndio wanaanza kusikia hizi habari sasa hivi, Jimbo Kuu la Dar es Salaam wameanzisha siku hii maalum, una neno gani sana kwao?
Yaani neno nalo ni kwamba kardinali kama nilivyosema ni mwana mtukuka wa Afrika. Manake ndio sifa ya Tanzania. Hata kabla hatujapata uhuru, hata kabla na Rais Nyerere hajajulikana, yeye ndiye alijulikana. Na Rais Nyerere alimtumia sana Rugambwa pale mwanzoni kumuinua, kwa sababu ndiye aliyekuwa juu. Kardinali Rugambwa ndio Waafrika wote walimuona kama bendera yao. Hivyo na sisi Tanzania tunajivunia na ndiyo fahari yetu.
Nikushukuru sana Mhashamu Baba Askofu Method Kilaini, nikutakie kila laheri na wasalimie sana Bukoba, waambie Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam na wao wamekwisha anza kufuata ule mwendo ambao nyinyi mmeuanzisha tarehe 28 ya mwezi wa 3.
Asante sana, nitawasalimu na nitawajulisha.
Asante sana baba.
Asante Fred.
Na mpendo wa mtazamaji wa ukurasa wetu wa channel ya YouTube Radio Maria Tanzania, lakini pia YouTube Kanisa Katoliki Tanzania TEC Jugo Media, nilikuwa naye Mhashamu Baba Askofu Method Kilaini akitufahamisha walau mambo machache kuhusiana na Baba Mwadhama Laurent Cardinal Rugambwa, mwana mtukuka wa Afrika, ambao yeye ametugusia kwa ufupi namna ambavyo anamfahamu, lakini pia kutuambia historia ya baba huyu. Baba, nikushukuru sana, nikutakie kila laheri.
Asante sana.
Asante sana. Na mpendwa mtazamaji, basi hii imekuwa ni siku nzuri sana hapa kwetu. Tumepata kushuhudia mambo mengi kama ambavyo nasikia mambo mengi mema na makuu kutokana na kusanyiko hili la pamoja kushuhudia hiki ambacho kimefanyika hapa. Moja ambalo labda huenda hukuwahi kulisikia ni kwamba Askofu Mkuu Edgar Malanta kipindi hicho alipata kustaajabu baada ya kumwona Mwadhama Laurent Cardinal Rugambwa pamoja naye hayati Baba Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kusema kwamba endapo mmoja huyu angekuwa ni askofu na huyu angekuwa ni mwanasiasa, nina imani kwamba wote wangekuwa na kasi ya ajabu katika kutenda mambo. Nipende kushukuru timu nzima ambayo tulikuwa nayo hapa siku hii ya leo, Daniel Anton Lingwetu, Ibrahim Goles na timu nzima kuhakikisha umekuletea matangazo haya. Mimi ni Fred William, mtumishi mdogo nisiyestahili, nikutakia wakati mwema na Mwenyezi Mungu azidi kukubariki. Dio vi Benedica.